Kosa, lakini hatuwezi kusema kuwa tumekosa kiufundi sana, bali wenzetu walitumia bahati, zile chance walipata wakaweza kuzitumia, sababu tulipata hizo chance mbele yao, lakini sisi hatukuweza kufaulu.
Karibu mwenye swali.
Okay, coach, cha kwanza pole na mchezo, lakini swali langu kupitia michuano hii chini ya umri wa miaka 18 unaona malengo yenu kama Burundi yamekaaje?
Malengo yetu kama Burundi ni kukuza vipaji vya watoto wanawake kama wadada zetu au mama zetu wa baadaye, na ni gisi gani, nadhani kila nchi ina utaratibu wake wa gisi ya kusema kuandaa mashindano, sababu ukichukua Ethiopia ukachukua Tanzania hawapo sawa.
Ndio.
Hilo tunaweza tukapongeza Tanzania, wamepiga hatua fulani katika mashindano ya wanawake sana. Hilo tulipongeze. Na tukichukua Burundi ukalinganisha na Ethiopia hatupo sawa. Kuna nchi ambazo zinajali watoto wanawake, wanawekea mikakati ambayo ipo sahihi. Kwa hiyo na sisi ni mafunzo kwetu kusema tufikishe hizi ripoti ili tujue gisi tutajiandaa baadaye.
Nahodha.
Mchezo okay, tumalizie na coach. Mchezo wa pili mnapoteza, pengine ni jumbe gani ambao umeondoka nayo kama mwalimu, lakini pia unajiandaaje kuelekea michezo inayofuata sasa?
Michezo miwili kweli tumepoteza, ni kama vile vile wenzetu Ethiopia walipoteza michezo miwili. Ni sisi sote tunabidi tujiandae kusema tu, sababu wenyewe leo wana michezo mitatu, sisi tuna michezo miwili. Kwa tujiandae sisi wote, nani atakaye kuja kuwa la, kwa sababu hivi hakuna ambaye atakaye kwenda kugombea sasa nafasi ya pili. Tukitizama gisi mpira ulivyo sana hapo, watu tunagombea sisi wote nafasi ya tatu. Kwa ni sisi wote tujiandae gisi ya kutafuta hiyo nafasi ya tatu.
Coach, mechi ijayo dhidi ya Uganda, na Uganda hawajapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa. Hii kwako unaizungumziaje?
Naamini ya kwamba waandishi wa habari wote hata nyinyi wenyewe mjikubali kama Tanzania itaifunga Uganda, lakini sisi tunaweza tukaifunga.
Kila la heri.
Amin.
Nahodha. Nahodha, captain. Mmepoteza mechi mbili lakini bado.